Naam, kwa mara nyingine ya mjambo mtazamaji, karibu sana kupokea habari Swahili za Aprili 18 mwaka tulimo, na tuanze na habari hizi tujielekeze eneo za tarafa la Kalehe ambapo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amewasili eneo hilo, na huyu ametangaza siku bila kazi mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nzima katika lengo la kumbukumbu za wenzetu waliotuacha kwa ajali ya majini kwa kuzama na mtumbu. Ilikuwa tarehe ya siku ya kwanza usiku 15 kuamkia siku ya pili 16 Aprili mwaka tulimo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyasema alipokuwa akihojiana na wakahaji wa tarafa la Kalehe. Maafa hayo yamejitokeza mnamo kijiji cha Mukwija eneo za Kashunju ambapo maafa hayo yalijitokeza. Boti hiyo ilikuwa ikitoka Goma na kujielekeza eneo za Kalehe. Hakuishia hapo, alipana jile 100 katika lengo la kusaidia kwa visa kama na hivyo vinaporipotiwa eneo za Ziwa Kivu kwake rais kwa muda wa jimbo la Kivu ya Kusini Dole Bizimungu. Ila vile vile rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alisema bandari ine zitajengwa eneo za Kalehe katika lengo la kuweza kuwaepusha wakahaji wa Kalehe na maafa hayo ya kuzama kupitia boti ambazo zinaonekana kupakiza vitu vingi. Ila vile vile zaidi ya watoto 1000 watafaidi na dawa za vunja vunja, ila vile vile 15,500 watafaidi na dawa dhidi ya suluba. Hayo ni masemi yake waziri jimboni wa afya Vincent Chibamvunya aliyasema wakati wa changamoto za kuanzisha rasmi kampeni hiyo ya kupeana dawa za chanjo. Alikuwepo Birozini Migabo kwa niaba Ngoma Kivu anaangazia swala.
Kwake Vincent Chibamvunya, waziri jimboni husika na afya, kutoa chanjo kwa mtoto ni namna ya kumwonesha upendo, pia ni shuruti kwa wazazi na serikali nchini. Kulingana na nguvu iliyoendeshwa na serikali nchini pamoja na wafadhili wa afya, jimbo la Kivu Kusini ilibaki bila kuwa na visa vya magonjwa ya poliomyelitis ama vunjavunja, pia magonjwa ya suluba kama vile tumeonekana tukijulishwa. Ujumbe umeonekana ukitolewa kwa wakuu viongozi nchini, wakuu viongozi wa kanisa mbalimbali, pia wazazi kuweza kuhimiza kuhusu umuhimu wa chanjo dhidi ya watoto.
Lancement ya kampeni ya chanjo ya vunjavunja na pia chanjo ya suluba. Nilianza kusema kwanza kama chanjo ya vunjavunja itapitikana katika mazone de sante zetu zote za jimbo letu ziko 34, na ile chanjo itapewa mlango kwa mlango kwa mtoto kuanza umri wa mwaka wa 0 à 5 ans, kutokea kuzaliwa mpaka miaka 5, na itakuwa mlango kwa mlango. Na pia tuna zone de sante zetu ine zenye kuwa zilionyesha kama kuna epidemi ya suluba, na ile zone de sante ine ni zone de sante ya Kamituga, ni zone de sante ya Mubumbano, ni zone de sante ya Kabare na mwisho zone de sante ya Ijwi. Ni kusema kama tokea kesho tutaona waganga watapita wamoja nyumba kwa nyumba, wengine watakuwa ama ku centre de sante ama ku site fixe.
Tuwajulishe ya kuwa ni vituo vya afya Pakamituga, Mubumbano, Kabare na Ijwi ndivyo vitaonekana vikipewa chanjo dhidi ya suluba kama vile tumeonekana tukijulishwa, na chanjo hizo zitaonekana zikihitimishwa kupewa tarehe 11 Aprili 2019.
Shukrani kwako Birozini Migabo kwa ripoti safi. Vilevile turudi tu hapa mjini Bukavu, raia wa jiji la Bukavu wanaalikwa kuheshimu minara na kuitunza bora. Aliko hilo linakuwa lake meya wa jiji la Bukavu Meshaki Bilubi Olengabo alipokuwa akihojiana na wapashaji habari wa Radio Tele Ngoma ya Kivu katika lengo la kumbukumbu ya minara iliyotuletea amani na baadhi ya watu wengi wakafariki katika vurugu za vita. Ameendelea kusema kwamba sikukuu ya kimataifa kwa ajili ya minara mbalimbali inabidi wakahaji wa jimbo la Kivu ya Kusini kwa wingi, ila vile vile jiji la Bukavu kwa upekee waweze kuitunza kwa ubora na kuepuka kutupa uchafu kiolela, nafasi ambazo ni mojawapo ya kumbukumbu za wale waliojitolea kwa ajili ya uhuru wa nchi ya Kongo ya kidemokrasia, na anaomba mara kwa mara nafasi hizo ziendelee kutupiwa mashada maua. Ila meya wa jiji la Bukavu Meshaki Bilubi Olengabo amesema kuonekana uchafu eneo za mnara wa Major Vangu, yote hayo hutokana na kwamba ujenzi nafasi hiyo haujafikia ukingoni, lakini kisha ujenzi wa barabara Irambo itapandishwa hadi ujenzi kunako mnara wa Major Vangu kama jinsi alivyotueleza, na kaongeza kutoa shukrani kwa wale wote wadhamini pamoja na mapatnazi wanaosaidia kwa ubora na kuendelea kuweka mashada maua nafasi mbalimbali za minara jimboni Kivu Kusini kwa wingi na hapa jijini Bukavu kwa upekee. Katika lengo la kusherekea siku ya ine takatifu ambayo waumini wengi hujihusisha ndani kutokana na imani za dini ambazo wamoja wamoja wanazo, hiyo ilikuwa shabaha ya mazungumzo iliyoendeshwa nao wanaripota wa Radio Tele Ngoma ya Kivu pamoja naye mtumishi wa Mungu kunako kanisa la Funu eneo za Kadutu anaitwa kwa jina la Samuel Mulimeoderwa alituambia afuatayo kutokana na siku ya ine takatifu.
Sikukuu za zamani tunaona Pasaka ilisherekewa na Waisraeli. Pasaka haikukuwa yetu wa makabila ingine, lakini ilikuwa ya Waisraeli. Walikuwa wanakumbuka siku ile ambao usiku ambao ilikuwa kwa kuamkia kwao kutoka Misri, ambao Mungu aliwaambia wafanye Pasaka ya kwanza. Walichinja mwana kondoo kwa kila jamii, walimkula kwa jinsi Mungu alikuwa anawapatia mipangilio ya kumkula, na wale ambao hawakukuwa na kitu walikuwa wakichangia na jamii zingine walichangia. Sasa ilikuwa Pasaka, ilikuwa ni kama sikukuu ya Waisraeli kwa kukumbuka siku walitoka Misri. Biblia inasema mbele anajua kama kwenda kupata mateso, aliwaita mitume na akasherekea Pasaka pamoja na wao, na akasema ya kwamba mfanye hivi kila siku kwa ukumbusho. Sababu hata Wayahudi hiyo Pasaka hawakujua kama ilikuwa unabii kuhusu Kristo. Lakini Kristo mwenyewe wakati alikuwa hapa alitupatia agizo kama kanisa tufanye hiyo kwa ukumbusho wake, mfano wake kama Bwana wa Pasaka. Sababu wale walichinja kondoo, lakini kondoo mwenyewe ambaye alijitoa msalabani anaitwa Kristo. Naona baadhi ya makanisa mingi hapa kwetu mjini au sehemu nyingi ambao tumepita dunia mzima wanafanya hiyo kwa kumuiga Kristo. Bado hawajaacha ile utaratibu wa kusherekea Pasaka. Maanake Pasaka ni agizo la Yesu, agizo la Biblia. Kitu moja naweza kuambia watu, Pasaka haiko kula na kunywa. Pasaka haiko ndio siku ya nguo mpya kwa jamaa, lakini Pasaka ni kukumbuka kazi ya msalaba ambao Kristo alifanya kwa kukomboa watu.
Naam, mtazamaji mbele ya runinga, na tukiendelea na habari hizi kabla tuzihitimishe, ni kwamba wanamemba wa muungano wa kirahia Lucha maarufu wanaendelea kupiga debe mnamo ofisi mbalimbali za chumba za mawasiliano mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wingi na mjini Bukavu kwa upekee, katika lengo la kuwaomba waweze kuboresha Hali na idadi ya kiwango cha kulipa pesa wakati wa kuhitaji megabyte ama vocha, kama jinsi Judith Maroi, mmoja kati ya wanamemba wa Lucha, aliyaeleza walipopiga goti mbele ya ofisi ya chumba cha mawasiliano Orange mtaani Banda. Huyu anasema ni lazima vyumba vya mawasiliano viweze kuheshimu kalendari ambayo walikuwa wakitumikisha tangu hapo awali, kama vile nchi zingine zinavyokuwa zinabaki standby bila kubadili orodha pamoja na viwango vya pesa. Judith Maroi ajieleza.
Tuko hapa tena wanamemba wa Lucha, tunakuya kuomba hawa wa Orange pia. Tulianza tangu mwezi ulianza kwa Airtel, na ndio hapa tunakuja tena, tunaomba watushushie bei ya maunité. Tulikuwa concret, tukabambia carrément 100 unité 1000 francs, 100 mega 500. Baache kulipisha makuta kwa mtu mwenye anakuya kutoa pesa ya Orange Money au wengine ma mobile banking. Na njoo vile kesho tutakuwa kwa Vodacom, wote tunawaomba wapunguze bei na watupatie connexion mzuri.
Na tumalizie habari hizi na habari za michezo, mtazamaji, mbele ya runinga, tujielekeze jimbo jirani ikiwa kaskazini mwa Goma, marudilio, kipindi cha marudilio ikiwa juma ya kwanza ya marudilio ya playoff ligi ya pili inayokuwa mashindano ya Linafoot nchini Kongo ya Kidemokrasia imeanzishwa rasmi hii siku ya 4 Aprili 18 mnamo uwanja wa Inite jimboni kaskazini Goma. Timu ya Bukavu Dawa imejinyakulia ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Etoile du Kivu, ila vile vile Maika ya Uvira imejinyakulia ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Kabasha ya Goma, na badala ya hapo timu ya Virunga ya Goma imejinyakulia ushindi wa magoli 2 dhidi ya Eldorado, 2-1 dhidi ya Eldorado toka eneo za Bunia. Mwisho wa habari Swahili, mtazamaji baki mwaminifu, kwaheri.